Ni kwa neno hili ambalo asubuhi ya leo tumeletewa somo ambalo litatuongoza. Nirudie tena tukiwa tumekaa chini, Mwanzo 18 mstari ule wa kwanza na wa pili. Nasoma kama ilivyoandikwa: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Kichwa cha somo: Mungu wa Utatu. Ujumbe: wanadamu wanahisi uwepo wa Mungu wa Utatu. Leo ni Jumapili baada ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni Jumapili iliyopita na leo ni Jumatatu, ni Jumapili ya Utatu. Ni Jumapili ambayo tunakumbuka na kutafakari kwa pamoja Utatu mkuu, Utatu mtakatifu, Utatu wa Mungu Baba, Utatu unaomhusisha Mungu Mwana, Utatu unaokamilika kwa Roho Mtakatifu. Sisi na Wakristo wote duniani, kinachotutofautisha na waumini wa mambo mengine ni imani ya Utatu Mtakatifu, na sio dhana, lakini ni imani ambayo ni misingi na ni msingi imara wa tunachokiamini. Naamini katika Utatu Mtakatifu. Namwamini Mungu Baba, namwamini Mungu Mwana, mwamini Roho Mtakatifu. Dhana nzima kumuhusu Mungu, asili ya Mungu, Mungu ni nani, Mungu yukoje, ni mojawapo ya tungo ambayo ni ngumu sana kwenye akili na fikra za wanadamu. Nikiwa mtoto mdogo, mwalimu wangu wa Sunday school alinifundisha, kulikuwa na swali ulitakiwa ulipatie na majibu yake. Je, Mungu ni nani? Swali B, tunaweza kumwona Mungu? Sijawahi kusahau jibu nililofundishwa. Alisema kwamba Mungu ni mkubwa sana. Ukimwambia mtoto mdogo hivyo kwamba Mungu ni mkubwa sana, anaanza kulinganisha na vitu vikubwa ambavyo anaviona kwa macho yake. Nikaanza kufikiria, karibu na mimi nilichokuwa nakiona kikubwa ulikuwa ni mlima Kilimanjaro. Mungu ni mkubwa sana basi kuliko mlima Kilimanjaro, na ni wa ajabu kabisa. Namba tatu, haiwezekani kumuona kwa macho ya kidunia. Nikakaa na kutafakari maneno mazito kama hayo, lakini kwa huo umri ikaishia pale kwamba kumwelezea Mungu na uhalisia wa kwake sio jambo ndogo, ni zoezi pevu, ni pagumu pale. Lakini leo hii sasa sio Mungu tu tunayemwongelea, tunaongelea Mungu katika utatu wake, Trinity ya Mungu. Mungu ana exist, Mungu anaishi katika utatu wake. Nikafika mahali nikachorewa pembe tatu. Nako kusoma kuna shida wakati mwingine. Nikaelezewa tena kwamba ukitamani kuelewa dhana ya utatu wa Mungu, basi chora pembe zako tatu pale juu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ndani ya moja, watatu ndani ya moja. Asema da, ama kweli. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wapendwa akina kaka na akina dada, tunamwongelea huyu Mungu mkuu kiasi hicho, tunamwongelea huyu Mungu ambaye tafsiri yake sio lele mama. Tunamwongelea huyu Mungu ambaye haishi katika upweke, na tunamwongelea huyu Mungu ambaye ni tatu ndani ya moja, three in one, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tulipoanza ibada yetu, katika sala yetu ya kwanza ibada, tunasema katika jina la Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuonyesha ukamilifu na utimilifu wa utatu katika uumbaji, utimilifu katika wokovu wa wanadamu na katika safari yetu ya imani. Yesu Kristo anawaambia mitume na wanafunzi wake, tulijifunza Jumapili kabla ya Pentekoste, anawaambia niacheni mimi niende kwa Baba, nikifika kwa Mungu Baba nitamwomba awatumie nyie Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu muishi naye mpaka mwisho wa dahari. Mimi siwezi nikaishi na nyie, kazi yangu niliyotumwa nimeikamilisha, inanibidi nirejee kwa Mungu Baba na nikakae mkono wa kuume wa Mungu Baba katika enzi. Nitakapokaa naye Roho Mtakatifu atashuka na mtakaa naye katika umilele. Napenda programu nzima ya Mungu kuhusu wokovu wa wanadamu. Baada ya uumbaji, Mungu Baba anaposema na tumuumbe mwanadamu kwa taswira ya kwetu sisi, lakini yule mwanadamu baada ya kuumbwa akaanguka dhambini, na miaka mingi sana mwanadamu akawa anahangaika na dhambi. Mungu tena wakakaa, huwa nakifurahia hicho kikao, na katika utatu tena wakasema tumtume nani ashuke aende duniani akajitoe kama dhabihu, akajitoe kama sadaka itakaoleta wokovu kwa mwanadamu, kwa sababu tumemuumba, lakini hajafikia lengo la uumbaji. Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyezaliwa kama mwanadamu, akiwa kwenye enzi zake anasema hivi, nitume mimi. Anakubaliana na hoja ya wokovu, nitume mimi nishuke duniani. Na kwa kweli akatumwa na akashuka, akapitia mapito yote ya mwanadamu hadi kifo ambacho kilikuwa ni kifo cha dhabihu. Akafanya kazi yake kwa uaminifu, miaka 33 anahubiri, miaka 33 anaishi huku duniani. Baada ya pale, muda ukafika arudi kwa Mungu Baba baada ya kukamilisha kazi yake. Lakini kazi ya wokovu ni endelevu. Safari ya imani sio ya siku moja, siku mbili, hapana. Na safari yetu tunavyoelewa ina majaribu, ina ugumu wake, ina shida, ina dhiki, ina fedhea, ina ugumu wa aina yote ile itaje kama mwanadamu. Ndio Yesu Kristo anasema nikamuombe Baba sasa amtume Roho Mtakatifu ili ule utatu ukamilike kwa mwanadamu. Tunaposhindwa na kumwelewa Mungu, haimaanishi Mungu hayupo. Tunaposhindwa na kumdefine Mungu na nguvu zake na uwezo wake, haina maana kwamba nguvu za Mungu, upendo wake na fadhili zake hatuzioni katika maisha yetu. Tunapofundishwa kisa cha Ibrahimu, sisi wote tunamfahamu, tunamtambua kama baba wa imani.
Aliyoambiwa na Mungu kama ahadi, kama agano, yalikuwa ni maneno mazito sana. Mungu anaanza kudili na Abrahamu akiwa amezeeka na umri umeenda. Alipomtokea mara ya kwanza, anamwambia ondoka katikati ya hawa watu, nitakuonyesha pa kwenda kuishi. Akasema, ndio Mungu, mimi nakutii na kusikiliza na kuamini, niko tayari kesho kuondoka. Na Abrahamu akaondoka na kuelekea asikokujua. Alipofika kule, Mungu anamwahidi tena, anamwambia wewe hautakuwa ni baba tu wa familia, lakini utakuwa ni baba wa mataifa. Nitaanzisha taifa la Israeli kwa uzao wako. Mwanaume anayeambiwa hivyo hana mtoto, mke yupo. Wewe hautakuwa baba tu, utakuwa ni baba wa taifa kubwa. Akarudi nyuma akaangalia na akaongea na mke wake Sarai. Kipindi hicho anaitwa Sarai, hata sio Sara, na yeye anaitwa Abraham, sio Ibrahimu. Wakakaa wakatafakari, wakasema sisi tutakuwaje wazazi wa uzao mkubwa? Akina mama mlioko hapa, kama mpo, Sarai anamwambia Abraham ili okay, basi tumsaidie Mungu kutekeleza ahadi yake, kamchukue mjakazi huyu. Hebu kamwambie bwanako amchukue mjakazi. Akina mama, amwambie bwanako kamchukue huyu mjakazi uzae naye, ili tumsaidie Mungu katika utaratibu wake wote. Hakika utakuwa ni mama wa kipekee na tutabadilisha jina lako, hautaitwa Sarai tena, utakuita Sara. Na wakapata mtoto. Kwa wale wanaomfahamu Ishmaeli, ambao umebakia mpaka leo ni uzao korofi mtukutu kabisa, wao hovyo mno na wapenda shari. Tunapomsaidia Mungu kutimiza ahadi yake, matokeo yake yakoje? Basi Ishmaeli anazaliwa, lakini ahadi ya Mungu haiko vile. Abrahamu anafika miaka 99, 99, yaani karne moja kasoro mwaka mmoja. Hawa wanaume wanatumwa, ambao tunasoma kitabu cha Mwanzo 18 leo hii, miaka 99, hatuishi mpaka huko, hata mistaki kufika huko kote, huko mbali sana. 70 inanitosha, basi 80 inatosha mno. Miaka 99 wanaume wanakuja mtaani kwao, mialoni ya Mamre. Mialo ni miti mikubwa mno ambayo kule kwao jangwani ilikuwa inaleta kimvuli. Kwa hivyo wakati wa joto, jua ni kali, mtu anatoka nje anakaa pale chini ya mti mwenye kimvuli na upepo unapiga. Kwa hivyo Abraham ametoka nje kwake kwenye hema lake, akakaa hapo mlangoni, angalau hata upepo kule kwao ni jangwani, angalau upepo umpitie kidogo. Maeneo ya Mamre kwenye mialo mikubwa, amekaa pale kwa utulivu, baba wa imani ambaye anakumbuka Mungu aliniambia sitaitwa baba tu, ila nitakuwa ni baba wa mataifa. Wanaume watatu hao wanakuja, wanatembea, walikuwa wamepewa mission, yani mission na Mungu ya kwenda Sodoma na Gomora, lakini njiani walipofika Mamre pale wakamkuta baba wa imani amekaa. Ukisoma ukaribisho aliyoufanya ni watu wasiowajua, Alipowaona tu akawakimbilia na kuwaangukia na kuwasujudia na kuwaambia, nimepata kibali mbele pa Bwana, karibuni nyumbani kwangu. Wanasema asante. Keshaingia ndani, kamwambia kokoo mke wake, tunao wageni wamekuja, andaa mkate, andaa chochote ili tuwape chakula. Akaenda zizini mwake, akachukua mfugo, akamwita kijana, chinja na huyu haraka kiasi hicho, ili uniandalie kahawa au ninunulie soda ya Pepsi. Nikija kwako ni mpaka niweke appointment, nitakuja kwako tarehe fulani, ili uweze kufanya maandalizi ya ujio wa mtu mdogo. Mr. Matibu, niweke appointment. Na basi kama nakuja na mtumishi, nikupe taarifa siku 4 kabla, ili ujue la kufanya ni lipi. Abrahamu amekaa katika tafakuri zake za mchana. Biblia inasema wakati wa hari, jua ni kali, joto ni kali. Namfikiria huyu bwana alikuwa anamwazia Mungu, ndio maanake kuona watu watatu, akili yake haijaona kwamba ni wapita njia tu. Hapana, anaona hawa ni wajumbe wa Mungu, tena watatu. Aha, mmoja anamwakilisha Mungu Baba, mwingine anamwakilisha Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Mbingu imekamilika. Alikuwa connected, antena zake zilikuwa zinanasa mawimbi ya kimbingu. Kwa hivyo anapowaona wale, anaona ukuu wa Mungu umemjia. Nikija kwako, unaona kasisi wangu amekuja, unaona kuhani wangu anakuja kwangu. Lakini Abrahamu aliona hitimisho ya ahadi ya Mungu katika maisha yake, akuumiza moyo wake, nifanye kipi? Ghafla anaingia ndani na kuandaa. Wakati wale wanaume wanakula, wanamwambia sasa, majira na kipindi kama hiki tutapita huku na mke wako wewe atakuwa na mtoto. Wanawake, wanawake bwana. Kumbe mwanamke alikuwa amesimama kwenye lango la hema. Wanawake wanajua kusikia, akasikia ile ahadi kwa mume wake. Kumbuka Ishmaeli yuko ndani. Hawa watu wanamwambia nini? Bwanangu mimi kazeeka huyu babu, mimi kokoo msheku kabisa. Anamwambia nini? Eti kipindi kama hiki mimi hapa, mimi ambaye nimekoma tabia ya kike, eti nazaa. Akacheka. Sisemi kicheko ni kibaya, na Biblia isemi kwamba ni kicheko cha furaha, lakini alicheka kutokana na kitu kinachoongelewa. Tunaposema ukuu wa Mungu, tunaweza kucheka kwa upumbavu wetu na kutokujua kwetu, lakini ukuu wa Mungu unabakia pale pale. Wale wanaume watatu wakamwona anacheka, wakamuuliza, mbona unacheka kwa yale ambayo tumeyasema? Akasema, mimi mnavyojua kubisha, mimi aka kucheka sijacheka. Wale wanaume wakamwambia umecheka, wakarudia mara ya pili, umecheka, lakini haikubatilisha ahadi ya Mungu, na ukuu wa Mungu ukabakia pale pale pamoja na kicheko cha Sarai. Lakini mwanamke anatafakari, nitapata furaha gani mimi ya kumnyonyesha mtoto? Ukuu wa Mungu katika ule utatu wake. Ingekuwa ni leo, babu ya miaka 99 anaenda kliniki pale Kaloleni na mke wake wa miaka kama 90 hivi, wanaongozana bibi na babu mjamzito. Kuna hospitali iko pale Balki pale kwa Dr. Mohamed pale, akina mama na watoto. Ukienda pale ni mjamzito, una miaka 36, miaka 37, Swali la kwanza, mtoto wako wangapi huyo? Wa kwanza. Ulikuwa unasubiria nini? Kwa kuwa umri umeenda miaka 40, unaulizwa tena na wale wadada, mtoto wangapi? Watatu. Tunakushauri funga uzazi, kwa sababu kuna hitilafu zinaweza zikatokea. Lakini Sarai miaka 90 na mbabu pale, kwa sababu Isaka yule tunayemwongelea hapa hajazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ni nguvu za Abrahamu zinazomzaa yule mtoto. Kwa hivyo kibiolojia, prosesi zote zina take place, kila kitu kinaendana inavyotakiwa kuonyesha ukuu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, baada ya pale jina la Abrahamu inabadilika, anaanza kuitwa Abraham au Ibrahimu. Sarai, wewe sio Sarai tena, wewe ni Sara kuanzia leo, mama wa taifa kubwa, baba wa taifa kubwa. Na wale wanaume watatu wakaelekea Sodoma na Gomora. Historia unaifahamu ya kina Luti. Kwa hivyo wapendwa, najaribu kusema nini? Mpango mzima wa wokovu wa wanadamu Mungu ameuratibu toka mwanzo. Hakuna kitu kinachosimama katikati ya mpango wa Mungu wa wokovu na sisi hapa. Yesu Kristo baada ya kujidhabihu yeye mwenyewe anaona hapana, hawa wanadamu wanahitaji msaada wa karibu. Nani atakayewasaidia? Nitawatumia msaidizi mwingine. Jumapili tulisema Biblia ya Kiingereza inasema I will send to you another comforter, another maana yake mwingine, msaidizi wa ziada. Mimi nimekaa na nyie, nimewasaidia, sijatosheleza, naondoka naenda kwa Baba. Another comforter, msaidizi mwingine nitawaombea kwa Baba, atakuja. Siku ya Pentekoste tunashuhudia kushuka kwa Roho Mtakatifu na akina Petro wanakuwa ni wanaume imara, thabiti na mahiri katika imani, na wanaihubiri Injili kana kwamba hamna kesho tena. Kazi ya Roho Mtakatifu kama utimilifu wa utatu mkuu. Kwa hivyo kwa sasa hivi kanisa, wapendwa akina kaka na akina dada, tunaishi kipindi cha Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi. Sitawaacha kama mayatima, alituahidi Yesu Kristo, na sisi sio mayatima, we are not orphans again, hata kidogo. Tunaishi pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu. Asubuhi kunapokucha, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Tunaenda kazini, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Tunakuja kanisani, anatuamsha, anatupa ile ahadi, amka, amka, nenda kanisani, nenda kwenye ibada, mwombe Mungu, mtukuze, msifu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu inayoendelea na itaendelea mpaka utimilifu wa dahari. Ndio ahadi ya Yesu Kristo anayotupa. Kwa hivyo, wapendwa, hatuna haja ya kuogopa. Tunaye Roho Mtakatifu, hatakuacha kamwe katika mapito na magumu unayokutana nayo, katika changamoto ambazo zimekukumba katika hii dunia. Roho wa Bwana yuko hapo karibu na wewe, anakuona, anakuelewa. Umelazwa hospitalini, umekata tamaa, Roho wa Bwana anakuambia niko pamoja nawe, sitokuacha. Mimi ndiye msaidizi, mimi ndiye comforter, mimi ndiye helper wa kwako, msaidizi wako wa karibu. Wapendwa, tumwombe Mungu afungue macho yetu ya ndani ili tuweze kuona ukuu wa Mungu katika utatu na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tujiachie kwa Roho Mtakatifu naye afanye kazi ndani yetu. Tunapolemewa na kushindwa na dhambi, anatuambia usikate tamaa. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, jipe moyo, hapa ni utashinda. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Nasakamwa kila upande, kazini amani hamna, nyumbani usiseme, Roho wa Bwana anakuja anakuambia, pana mtoto wangu, jipe moyo, nipo kwa ajili yako, sitokuacha. Mitihani inakuja, ni darasani, nimefeli, lakini Bwana anakuja, Roho wa Bwana anakuja ananiambia, come on, raundi umefeli, raundi ijayo una credit za kukutosha. Unamwambiaje huyo Mungu katika utatu wake? Tunamwambiaje huyo Mungu katika utatu wake? Tunamwitaje huyo Mungu wetu anayetujali kiasi hiki katika utatu wake? Ewe Mungu tusaidie, ewe Roho wa Bwana tuwezeshe, tupe nguvu tunayohitaji, tupe kushinda hapa duniani. Siku hiyo tukawa tunasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, ni finyu, imejaa dhiki na shida, lakini Roho wa Bwana anatuvusha, anatenda makuu. Huenda tusimwelewe Mungu, lakini Roho wa Bwana anajifunua kwetu na anafunua Mungu katika maisha yetu. Nimetafuta kazi mpaka nimekata tamaa. Roho wa Bwana anakuambia mlango unaofuata kagonge, mimi nitatenda. Anatutia moyo, hatuachi. Watumishi, Mungu hawaachi, atawapa moyo, anawatia moyo, anawaelekeza jinsi ya kuwaongoza na waumini na wapendwa, kuwaelekeza karibu na Yesu Kristo kama ilivyo agizo la mtume. Kwa hivyo, wapendwa kina kaka na kina dada, tunao kila sababu asubuhi ya leo kufurahia katika ule utatu wa Mungu Baba. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Wapendwa, nimeongozana na watumishi wa Mungu, naomba niwape nafasi waje mbele na kufungua mioyo yao. Naiomba kwaya.